Okay, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo inatokea huko mtaani. Mbele yetu hapo ni brother ambaye amekutana na mkasa mzito sana kutokana na kutembea na mke wa mtu. Kwa hiyo aliweza kunisimulia kwa ufupi, nami nikaona sio mbaya tushirikiane na watazamaji wangu hapa Feti Media mpate kufahamu ni kipi ambacho kilichotokea. Vipi kaka?
Salama tu.
Kwema?
Kwema.
Okay, labda kwa mtazamaji wangu wa Feti Media anataka kufahamu hapa unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kwa jina langu nililopewa na wazazi wangu, naitwa Wenceslaus.
Okay, bwana Wensi, uliweza kunisimulia mkasa wako na kama siku ya juzi kwenye simu, lakini nikaona sio mbaya leo tukutane ili upate kusimulia kwa kile ambacho kimeweza kukuta, tushare na watazamaji wangu hapa Feti Media nao pia wapate kujua.
Mimi kitu ambacho kisha nikuta na siwezi kusahau katika maisha yangu ni kipindi kile nasoma nipo Olevo. Kuna shule moja inaitwa Ibungila Secondary School, ipo Tukuyu. Shule yetu ipo ni kijijini, ipo kijijini kutoka mjini pale kilomita 7 mpaka ambapo ipo shule yetu. Ilikuwa ni siku moja hivi tulikuwa tuna mechi baina ya wanafunzi wa sekondari na sekondari na wanafunzi wa sekondari nyingine ambayo ni ya kijiji, maana ikimaanisha ya kijiji ambayo tofauti na sisi hapa na ilikuwa ni ya government, sisi ilikuwa ni private. Siku hiyo kulikuwa kuna mechi, tulienda kwenye mechi siku ile, tumeenda sasa katika kushangilia tulifunga goli. Kuna binti nilimuona mazingira yale pale yale. Nikashtuka kumwona mtoto kwa ni mzuri, afu kiangalia ni mazingira kijijini, afu kiangalia kuna sample zile ambazo ukiziona unasema hii sample mbona kama hizi hizi hapa za mjini mjini hizi. Lakini kutoka mazingira nimuona kwamba mtoto mkali huyu. Basi nikamfuata, mambo vipi, poa, fresh fresh, naitwa nani? Naitwa Hanifa, nikamwambia naitwa Wense, lakini ukitaka kunipata kwa rasmi inaitwa Digwa, tunafahamika kwa hapa shuleni hapa. Akasema basi sawa. Nikamwambia namba yako ya simu. Akanipa namba ya simu, nikachukua karatasi nikaandika, nikachukua namba ya simu. Mimi wakati wa mazingira ya shule nilikuwa nakaa day. Nilikuwa na boarding ya day, mimi nilikuwa nakaa day, natokea day. Nenda shuleni asubuhi saa 8 narudi magetoni. Basi imepita siku mbili tatu, siku ya weekend ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikazima simu pale mtaani pale, nikachukua namba nikaingiza, nikampigia yule mwanamke yule. We nani? Mimi nani? Mimi Wense. Wense yupi? Digwa. Ah, Digwa. Ah, vipi? Zatoka siku ile fresh fresh fresh. Basi nikafunguka hisia zangu siku ile. Nikamwambia nitakupa jibu. Jioni tu yeye mwenyewe akatuma na message kwamba nimekubali. Nikashtuka. Huyu ananitania, yuko serious. Basi siku zimepita na wiki inayofuata tena ilikuwa siku ya Jumamosi, nikamtafuta, bwana kama una muda basi leo nini? Leo uje. Wapi? Uje ghetto. Sehemu gani? Nikamwelekeza na kwa wenyewe ilikuwa ni wenyeji zaidi kutokana na mazingira wanafahamu, basi alikuja. Ile anakuja ile kwa sikuamini kwamba mpaka sasa amekuja afu yani kwa nibaki na mshangao. Sio unajua tena ile pesa ambayo kwa unaiwazia afu iangalia ni yani kwanza ndio hajachukua muda mrefu afu imejaa. Nikaona mpaka kama bahati. Basi tukafanya yetu. Basi tukaendelea katika mahusiano. Imepita kama ni miezi miwili hivi. Bado baadaye katika mahusiano. Na nimtongoze kwa kipindi cha mwezi wa 9 hivi. Tukafunga shule likizo, tukafungua mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza nimekutana naye. Baada ya kukutana naye kama baada ya wiki 3 hivi. Akaniambia mimi na mimba. Mbona una mimba? Kwa nafanyaje? Akasema mimi nakusikiza wewe. Basi fresh, tukapuzia tu hivyo basi fresh. Akaniambia kwamba nini? Mimi nasafiri. Wasafiri? Unaenda Mbeya. Akasema fresh utanikuta. Ila ukija usahau kuja na karoti. Akasema sawa sawa. Kumbe kwa fununu za chini, kwa maneno yaliyojificha chini ya kapeti. Baada ya wiki mbili kupita, nikapata kupita taarifa za chini ambazo zimejificha chini ya kapeti, yani fununu za chini kwamba yule demu wako yule ameolewa. Ameolewa? Mbona aliniambia mimi naenda Mbeya? Akasema hapana, ameolewa. Akaja kutani bwana. Na mtafuta mambo vipi? Poa. Mzima mzima. Vipi kwema? Uko wapi? Ah, nipo Tukuyu. Upo Tukuyu? Wewe uniambia umeenda Mbeya. Hapana, kwa kudanganya mimi nimeolewa. Umeolewa? Kwa hiyo inakuwaje?
Mimba vipi? Haionekani, nimeolewa. Maana ukiangalia kweli mimba ya wiki 3 haionekani. Kwa hiyo mwanamke aliolewa na akiwa na mimba. Kwa ina maana hapo aliolewa ni Hanifa ameolewa, yaani Hanifa ameolewa ila na ameolewa sawa. Alafu yani ana mimba, umeelewa? Kwa tafsiri kwamba mimi sikumpa mke, yani sikumpa mke mtu mimba, bali nimpa Hanifa mimba. Umeona? Lakini kwa mtazamo wa watu huko mbele walijua nimempa nani Hanifa hii ni mimba. Tunaona vizuri hapo. Mimi nilimpa Hanifa mimba, lakini sikumpa mke mtu mimba. Maana aliolewa akiwa na mimba. Basi mimi kwa bwana kwa umeolewa sitaki mazoea na wewe.
Kwa hiyo ina maana wakati anakuambia kwamba mimba imetoka ili mradi tu usimsumbue, lakini kiukweli mimba ilikuwa hapo, si ndio?
Mimi nilimwambia kwamba mimba utoe, lakini yeye mimba hakutoa. Umeelewa? Kwa hiyo aliolewa nini akiolewa akiwa na mimba. Na mimba ilikuwa na wiki 3. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimba wiki 3 ni ngumu sana kujulikana. Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo akaolewa na mimba pale bila mwanaume kujua. Maisha kaendelea. Mimi kama bwana mimi sitaki mazoea na wewe. Kweli niacha mahusiano pale hivyo. Na kizuri zaidi kibaya zaidi ambaye alimuoa alikuwa ni rafiki yangu, amwakiji wa mazingira yale.
Ana maana kumbe kwa mfahamu.
Nilikuwa namfahamu vizuri. Na jamaa naye alikuwa fahamiana vizuri. Siku zimeenda zimeenda miezi kama 8 hivi. Na kuja kukutana na yule jamaa ambaye mwani kama yule mwanamke ambaye anatoka naye. Na kipindi cha mwisho nilikuwa ni scout. Umeona? Akaniambiaje yule mshikaji? Digwa vipi? Upo mwanangu kitambo sijaonana. Mimi bwana nimeoa mwanangu, umeona? Alafu ndio mwenyewe leo muoa pia anakufahamu, msee wako kuna masherehe kule. Na mimi kipindi hicho nasoma tukisikia sehemu fulani kuna sherehe lazima tuende. Umeona? Sijua tena shuleni nilima ugali sana, kwa lazima tujichanganye. Umeo mwanangu. Ni yao mwanangu. Ndio mwenyewe tu Hanifa nini? Kwa mimi namfahamu vizuri tu hapo. Wakati huo bado ana mimba na mimba imekuwa ni kabisa, mimba imekuwa, yaani mimba imeendelea kukua. Mwanaume yule aliyemwoa mimba yake. Sasa alimwoa akiwa na miezi na wiki 3. Mwanangu ngoja Jumamosi. Jumamosi maana tunakosa muda Jumamosi tuna test. Kaambia basi Jumapili. Poa. Mimi msisha cha mazoea naye. Tukabiba na wana kadhaa pale kwa marafiki zake tukaenda. Kufika kule kwa mwanamke huyu hapa pap. Tumbo kubwa kabisa, mimba tumbo kubwa. Kuna ndio akashtoa angalia chini. Jamaa akatuambia pale jamaa fresh kabisa shwari jamaa nini, tukaenda shambani kwake tukaenda kula miwa pale. Tukarudi tukakuta mtoto ametuandalia chakula pale. Tukatoa chakula tukakula pale. Mimi namwangalia tu. Tumbo kubwa kweli. Umeona? Hey kaji, yani sema nafsi ilikuwa inauma nafsi kwamba kwa kiumbe ambacho kipo tumboni mle ni cha kwangu kile. Umeona? Alafu kika jamaa, alafu jamaa ni mwana fresh jamaa na jamaa je mimba yake ile. Basi mimi karudi. Nimerudi mimi shuleni safi miezi 8 hiyo. Sasa mimba ni mimba za tabia moja hivi. Yaani zikawa na mtu, yani mtu na mtu, yani zikampenda mtu akamchukia mtu. Sasa mimba ikatokea sasa kumchukia yule mume wake, ete kabisa kumuona. Yani yeye kama yeye mwenyewe yani mwanamke akata kabisa kumuona mwanaume yeye mwanaume. Lakini kwa hitaji mkubwa sana kwa na mimi. Na mimi ndo sitaki mazoea naye. Nafika sija anatuma watu, mara si anapiga simu mtaani, simu ambayo nilikuwa nazima simu ile ya jamaa, akati na nili, akati nampigia, ampigia mimi nakuja bana, shida na nili nadigwa na shida nadigwa na shida nadigwa. Mimi kama mkali. Akawa anafunga safari kwa mguu anakuja na tumbo lake. Na pia kitu namkuta mtu huyu hapa. Eh? Umeona? Wewe vipi wewe? Hapana, mimi hata nikuone. Vipi mke wa mtu bwana? Mimi sitaki bwana tembea huko. Hapana bwana. Mwanamke akaondoka. Maskini mind. Kaenda bado akawa anasumbua mara kwa mara. Anatoka mpaka kule kwa mume wake, anakuja mpaka usiku. Shuleni maeneo ya ghetto pale anakuja. Mimi bwana mimi vipi bwana sitaki bwana hapana hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi kana muacha.
Ndio.
Sasa hiyo baada ya miezi 8 hiyo. Kwa sasa ametoa message, sasa mimi ikafika sipa mwisho akamwambia basi mimi nataka tufanye ndio tuonane basi ili mimi tusije kuona basi nini sio kusumbua tena, je upate zawadi basi akumbushe wewe ungekumbukage. Akasema basi poa basi kama ndio hivyo basi kitu sije kutafutana tena. Akaniambia basi fresh. Nimeenda nikakuta ameniletea zawadi. Zawadi ameniletea ile kitenge doti moja. Umeona? Akaniambia nataka ushone hiyo kama kumbukumbu kwangu. Sasa basi poa fresh. Sasa yule kumbe ile simu aliyotumia ile, maana yule jamaa aliyomuoa ni pacha. Maana yule jamaa yule aliyomuoa yule ni Kulwa na Doto, ana pacha yake. Simu aliyowazima yule nili simu aliyowazima. Simu aliyowazima yule yule binti ambaye alimpa mimba yule ni ya mke wa pacha mwingine. Umeona? Kwa timizi kwamba simu aliyowazima ni ya pacha wa Kulwa, mke wa pacha wa Kulwa. Umeona?
Ndio lazima. Baadaye yule mke wa pacha.